Wakati tishio la njaa likiendelea kutikisa katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na ukame, wakazi wa kijiji cha Manawa wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamelazimika kuzuia msafara wa mkuu wa mkoa huyo John Mongela ili kuwasilisha kilio chao juu ya njaa inayowakabili. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza, Tanzania ameandaa taarifa zaidi.
Hali tulionayo ni mbaya na ni mbaya zaidi, hususan ukiangalia hata mazao yaliyoko kwenye minada. Vitini vinavyotumika sasa hivi ni vile visado vya sabuni na bei yake ni kati ya shilingi 4800 hadi 5000.
Kutokana na kilio hicho kilichosababishwa na ukosefu wa mvua, wakazi hao wamelazimika kubeba mabua ya mahindi yaliyokauka kama ishara ya kuwasilisha ujumbe wa janga la njaa linalowakabili.
Mahindi haya au miche hii, kama mvua zikinyesha kawaida, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ungekutana na mahindi, watu wanakula mahindi barabarani. Leo hakuna, mahindi yote yamekauka. Sio kwamba hakulima, wamelima, bali matohemkula.
Kesho kuna timu inatoka mkoani kuja kukaa na timu ya wilaya kutayarisha taarifa. Masika ikianza, panda mahindi, panda na mtama. Ukibaki unasema tu, unasema tu, masika ikipita hakuna chakula cha msaada.
Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela alipokea taarifa ya wilaya ya Kwimba kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Ntemi Semeoni.
Hatukutarajia kabisa kwamba kunawezekana kuwa na njaa, lakini kwa hali ilivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wilaya ya Kwimba itakabiliwa na upungufu mkubwa sana wa chakula.
Agizo likatolewa kwa mkuu huyo wa wilaya kuwasilisha taarifa za matumizi ya chakula cha msaada ndani ya wiki moja kilichotolewa na serikali mwaka jana wilayani humo.
Kama bado kuna utata, lazima mchukue hatua, kwa sababu hatuwezi leo kuanza kufikiria tena habari za kudili na swala la upungufu wa chakula wakati msimu uliopita chakula kililetwa hapa na kuna watendaji ambao walifanya mambo ya kizembe.
Nikiripoti kutoka wilayani Kwimba, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.